Amen. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom. Salaam alaikum. Amen. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa uwepo wako uliofika kuweza kuja kuifariji familia hii. Najua watu wametoka sehemu mbalimbali. Nasema Mungu awabariki sana. Nina ujumbe mfupi sana, lakini nataka niugawe kwenye mafungu matatu kwa dakika 7 7. Haleluya. Fungu la kwanza ni kwa ajili ya wanafamilia. Fungu la pili kumzungumzia mwanangu Nisha, na fungu la tatu umati huu uliokuja kuomboleza. Jina la Bwana libarikiwe. Nikianza na familia, tukianza na familia, nilipenda kwanza kuwatia moyo tumishi. Kuna wimbo mmoja tulikuwa tukiimba miaka 30 iliyopita ambao haya magita yalikuwa hayapo, sema amina. Lakini ulifanya kazi sana kipindi hicho. Nilitaka nimwimbie mtumishi wa Mungu. Nitaimba beti mbili tu. Mara nyingine hatuelewi kwa nini shida zatupata, hasa tuwaonapo wengine wakisitawi bila shida. Siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa. Muda kitambo Yesu yuaja, tarumbeta itasikika, tutaonana nao wapendwa waliokwisha tangulia. Siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi mama, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye familia zetu. Wakati mwingine tunakuwa na kigugumizi, hatuwezi kujua chanzo, hatuwezi kujua kitu chochote. Na hasa iko kitu kinapoikumba familia, na hasa kinapoikumba familia yenye jina, na hasa kinachomkumba familia ambayo ni mtumishi wa Mungu, mpako mafuta, amewafariji watu wengi, amewainua watu wengi na kuwaponya watu wengi. Huwa kunakuwa na kigugumizi, na wakina Tobia na Sanbalati lazima wawepo, kwa maana nafsi ya mwanadamu imeumbiwa namna mbili. Anaweza akaja kuambia pole, lakini moyoni anafurahi. Baadaye anaweza akakwambia hongera, lakini moyoni unakuta kwamba yuko anaumia. Sema amina, anaumia moyoni. Hiyo ndio hulka ya mwanadamu jinsi ilivyo. Lakini ningependa kuongea na familia yote ya mheshimiwa mtumishi wa Mungu, tukubali ya kwamba Nisha amefariki dunia. Tukubali ya kwamba Nisha amefariki dunia. Na kama hatutakubali ya kwamba Nisha amefariki dunia, msiba utakuwa mgumu, alafu baadaye utaleta maafa, Utaleta matatizo mengi katika familia na hasa mashinikizo ya damu. Tukubali ya kwamba Nisha amefariki nini? Amefariki dunia. Tutakapokubali hiyo, basi msiba utakuwa mwepesi, na ndipo leo tuta celebrate maisha ya Nisha tulio Mungu aliyoturuhusu katika kipindi hiki tumekuwa naye. Mara nyingi matatizo yanatokea tunapokuwa tumeshindwa kukubali ya kwamba swala limetokea. Mwingine anaweza akajiuliza, maana nilipokuwa nikisoma program hapa kikadi, unaangalia maisha ya Nisha, maisha ya Nisha, na imeandika ni kijana mdogo. It is true, 34 years is very young. Lakini yeye sio wa kwanza kufariki miongoni kwenye nyumba za watumishi wa Mungu. Mtu wa kwanza kabisa aliyoonja mauti na kuyaona mauti ya mwanaye alikuwa ni baba yetu Adam. Kwa macho yake alimwona Abel, akamzika kwa heshima. Tunayo mifano mingi. Ayubu, Mungu ambaye alikuwa amembariki akamwinua kwa hali ya juu, akawa na fedha nyingi, akawasimamisha watu wengi, akawasaidia, aliwategemeza watu wengi, lakini siku moja alipoteza watoto wake wote saba. Wote saba, wote saba alipoteza. Alipoteza saba. Tunaye mtumishi mwingine tena anaitwa Mfalme Daudi. Pamoja na heshima alizokuwa nazo, pamoja na ufalme aliokuwa naye, lakini mwanaye Absalom alipofika alilia machozi, akamwombolezea, akalia kwa ajili yake. Na sio kwamba mahafidhina hakuwepo, wapo, lakini uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Hii ni baadhi tu ya mifano ambayo nakupa watu waliokufa wakiwa na umri mdogo. Stefano aliyepakwa mafuta mpaka anaiona mbingu imefunguka, anamwona Kristo amesimama wima, lakini alipigwa mawe akafa mbele na watu wakiwa wanaangalia. Na miongoni mwa watu waliokuwa wakiangalia ni Mtume Paulo, wakati alikuwa anaitwa Sauli. Tunayo mifano mingi. Lakini hapo unaweza ukaniambia kusema kwamba Maboya, kwa nini nazungumza tu mifano na nukuu tu mifano ya Biblia? Mfano wa Biblia? No, tunao mfano wakati MV Bukoba ilipokuwa imefanya nini? Imezama. MV Bukoba. Mimi nilikuwa Bukoba, tulikuwa tumeikimbilia ile meli, tukakuta imeondoka, kwa wale wanaotoka mkoa wa Kagera wanaelewa, tukachukua taksi kuikimbilia Komondo. Tunafika tena kule, tukaikuta na kwenyewe inafanya nini? Imeondoka. Tukakasirika. Kesho yake asubuhi tukaamua kupanda ndege kuja Mwanza. Tunafika Mwanza saa 4, naambia MV Bukoba imezama. Ninachotaka kuzungumzia ni kitu gani? Kulikuwa na kwaya mle ndani na watoto wa mchungaji watatu walikuwa ndani ya kwaya hiyo. Mmoja alikuwa amemaliza University of Dar es Salaam first degree, amekwenda pale. Kwaya nzima iliondoka, walipona wanakwaya kama wawili watatu kutoa taarifa, lakini watoto wote wa mchungaji walifariki. Nakumbuka nilikwenda Mabatini, tumekwenda pale tukakaa na yule mtumishi wa Mungu, tulikosa neno la faraja la kumpa. Wote tulikaa tunaangalia namna hii, unaangalia neno gani la faraja utakalotoa. Kwa maana mtumishi yule umri wake ulikuwa sio tena wa matarajio kupata watoto wengine, amewekeza kwa watoto wake kwenye upande wa elimu, amewekeza kwenye kila kitu. Sisi tulikaa kimya tunaangalia nini? Yeye ndiye alikuwa anatutia moyo sisi. Akatueleza, akanyoa nywele zake, akaenda madhabahuni, akasema Bwana alitoa kisha ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Tired of
Hapo ndipo nilipogundua kuna watu ambao wana imani na kuna wengine wanaiga. Hivi vitu lazima tukae. Ndio maana Nahumu 1:7 anasema Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Huwajua hao. Hakuna jambo lolote linaweza likatokea kwenye nyumba ya mtu, hasa mtumishi wa Mungu, bila Mungu kupima uwezo. Mama, Mungu aliupima uwezo. Hawezi kuleta jaribu kupita uwezo ulionao.
Aliona uwezo, ndio ameliacha hilo jaribu, lakini kuna mema mengi yanakuja mbele. Kuna wakati Mungu anaruhusu tupimwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naumu anasema Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Mungu anawajua. Mungu alikujua nabii. Mungu anakuelewa, anaelewa maisha yako, anaelewa kiuno chako kilibeba watoto wangapi, anaelewa tumbo la mama huyu, sema amina, jinsi vongekeleba, anaelewa. Na kwa sababu yeye anaelewa, acha Mungu abaki kuwa faraja yetu, sema amina. Tusiangalie kushoto wala kulia. Biblia inazungumza kwenye Zaburi ile 147 mstari wa 3, nazungumza na familia. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha. Kila aina ya jeraha, mgangaji mkuu ni Mungu wa mbinguni. Mtunzi mmoja alisema, eneza habari humo duniani, popote panapo moyo wa huzuni, ndimi za Wakristo zitangaze neno, yupo mfariji, yupo, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari humo duniani, yupo mfariji. Ni yeye pekee. Na hata kama kuna mtu atakuwa na manegativu yake, hayawezi kupambana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye faraja. Roho Mtakatifu akakufariji mama, akakufariji binti, akakubariki baba, akalibariki kanisa lake. Sema amina. Nilikuwa nikiangalia ile Zaburi 34 mstari wa 18. Biblia inasema Bwana u karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Siku zote yeye amebaki kuwa Masia. Siku zote yeye amebaki kuwa faraja. Anaendelea kusema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu huwaokoa na yote. Katika yote ambayo mtumishi wa Mungu umepita, jaribu kuchukua toka ulipoanza safari ya utumishi mpaka wakati umepita kwenye mateso mangapi, umeumizwa mangapi, umenenwa mangapi, mahasimu wangapi wamekuwa pamoja nawe, na leo hii limepata hili, Bwana anayamaliza yote. Sema amina. Yeye ndiye yote katika yote. Ndio maana lazima tukubali, sema amina, ya kwamba Nisha ametwaliwa, alafu tuangalie nini cha kuendelea baada ya hapo. Nilikuwa nikimsikiliza sana usiku wa kuamkia leo, ile Warumi sura ya 8 mstari wa 34 mstari wa 9, anasema kwa maana nimekwisha kujua ya kwamba hakuna mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyo wala yatokayo kwa wala uwe wenye uwezo na wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu aliyotuitia. Mauti hii isikuondoe kwenye mstari wa Mungu. Anasema hakuna mauti, hakuna maneno, hakuna mamlaka, hakuna uganga wala uchawi, hakuna mitandao ikakutoa katika upendo wa Mungu. Mtume Paulo aliyanena hayo kwa ujasiri, akizungumza kama mmoja wa manabii ya kwamba nini tutaendelea nacho? Ni nini kitakutoa na upendo wa Mungu? Hakuna. Sema amina. Iwe ni mauti, hakuna. Iwe ni mitandao, hakuna.
Hakuna, bali jambo moja ninajua, yuaja tena. Maranatha. Hivi vitu usipovielewa katika hali ya utulivu ni shida. Acha nizungumze juu ya mwanangu Nisha. Jina la Bwana libarikiwe. Amani iwe kwenu. Nasema amani iwe kwenu. Nilipokuwa nikitafakari, maana siku tatu juzi kati hapa, binti yangu akaniambia Nisha amefariki. Nikaambia ndio. Na mimi nimeona kwenye mitandao wakati huo kabla balozi hajanipigia simu. Nimeona kwenye mitandao. Akaniambia, but you know this guy was very genius. Nikaanza kumsikiliza jinsi anavyosema, ndipo hapo nikaangalia siri ya mafanikio yake. Sema amina. Ndio Mungu akanipeleka moja kwa moja katika Exodus, kitabu cha Kutoka 35 mstari wa kwanza alafu na mstari wa 65. Biblia inasema naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina. Ukianza na ule mstari wa 30, anasema Mungu aliwachagua watoto wa Eliabu na nani, alafu akawajaza. Mungu alikuwa anamuelewa Nisha, sema amina, na alielewa tumbo hili litatoa mtu, sema amina. Roho wa Mungu akamjaza. Na tunapofika hii masuala ya ujuzi na akili, naomba unielewe vizuri. Ujuzi na akili haupati kwenye maombi. Ujuzi na akili ni neema ambayo inatoka kwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba akawajaza, na ule mstari wa 35 amewajaza watu hawa akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina, wapate kufundisha. Hapa tumeuona ushuhuda jinsi ulivyokuwa unatolewa. Kwa sababu kwa wengine wanaweza kuona huyu tu mtoto wa mtumishi wa nani? Wa Mungu, baba yake ndio amemuinua. Lakini Biblia inaniambia mbingu ilimuinua mwanao. Mbingu ilimuinua mwanao. Akili na uwezo aliokuwa nao ni wa tofauti kabisa. Na hata tabia yake sio kwamba napiga debe. Huyu kijana hakuwa na roho ngumu, alikuwa ni mtoaji. Sema amina. Hakuna mtu yeyote aliyefika mbele zake asimhurumie. Uwezo alicho nacho alikuwa anakula na wengine. Na hiyo sio kusema kwamba mimi ninaitoa, bali nimekutana na watu Dodoma, Mwanza na kila sehemu wanazungumzia tabia njema na roho ya huruma aliyokuwa nayo Nisha. Na hiyo sio yeye, ni Mungu. Kwa maana siku zote Mungu huheshimu uzao wa tumbo la mtumwa wake. Mungu anasema kwamba nitaubariki mama uzao wa tumbo lako. Uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Na ndio maana Mungu alishusha kitu tofauti. Na ndio maana katika hizi siku chache ambazo alizokuwepo, siku chache tu, siku chache. Maana mabingwa ambao wenye kuacha legacy huwa wakaagi sana. Yesu alikufa na miaka 30. Sema amina. 33, 33. Kafanya kazi fupi na inaendelea mpaka leo. Kuna watu leo wana miaka 100 lakini hawana nyumba. Hana nyumba, hana nyumba. Na sisi tulibahatikiwa sana nchi hii, viongozi wetu wote, kila kiongozi ambaye Mungu alitupa neema ya kutuongoza alikuwa na busara zake za aina yake. Aina yake. Na unakuta mtu toka kipindi cha Nyerere leo anasema ana miaka 90 lakini hana nyumba, na kama ana nyumba basi hiyo nyumba yenyewe ni ya ajabu ajabu tu. Ndio maana anasema kwamba mwenye dhambi akiishi siku nyingi kwake ni laana, na laana ile utaiona kwenye mazingira. Nisikize vizuri, sio kama nataka nikutusi na kueleza ukweli, sema amina.
Kwa sababu Nyerere ametawala nchi hii karibu miongo miwili na nusu. Kuna watu wamefanikiwa, watu wamekwenda Europe, wapo wamekwenda wapi? Tena kipindi hicho hata visa za Uingereza zilikuwa hakuna, ilikuwa watu wanakwenda kwa sababu ya Commonwealth. Wewe umekunja magoti tu na umekaa sehemu tu. Unakunywa pombe, unafanya hivi, unafanya vitu vya ajabu ajabu tu, umeshinda, wenzako wanafanikiwa huko. Katoka Mwalimu hujajenga. Amekuja mzee wetu, mzee Ruksa. Watu walikuwa wanabeba hela kwenye mfuko wa Rambo. Sijui wewe ulikuwa wapi, sijui ulikuwa wapi. Hujafanya lolote la maana, hata mtoto hujampeleka shule wala wapi. Leo hii tunaona kwamba huyu kijana amesafiri na baba yake nchi mbalimbali. Yaani alikuwa anampa exposure ili aruke mwenyewe. Yaani huyu ni tai, alimchukua mtoto akamrusha juu, sema amina. Alafu ngoma iende kwako, mtu mmoja aseme wewe hujarusha mwanao. Hujarusha. Umebaki na ule msimamo wako tu, mimi bana nafahamu, sitaki ugomvi wote, nitaenda kama Lazaro. Itakushinda mwanangu. Manake Lazaro mwenyewe alipata tabu duniani mpaka huko kuzimu alipata tabu. Kwa maana alipokufa alienda huko. Tajiri alipokufa wakati amebanwa huko, si aliomba maji? Alimwomba Ibrahim, alimwomba Lutu, aliomba Ayubu. Huwezi ukamtuma mtu mwenye pesa, unatafuta mnyonge, ndio akamwona Lazaro. Ambia Lazaro nipe maji. Lazaro akaona yale yale yanakuja sasa. Sema amina. Ikabidi akimbilie kwenye mgongo wa kifua cha nani? Cha Ibrahim. Kwenye familia yenu asipokuweko mtu mwenye uwezo, mwanangu, utacheza kwata. Sema amina, utacheza kwata. Lazima uinuke. Na Ukristo ni mafanikio. Sema amina. Mwinyi akatoka, haujafanya kitu chochote. Amekuja mzee Mkapa, mtaji wa maskini ni nguvu nini zake, akaweka uzito kwenye masuala ya elimu. Ametufungua mpaka nchi yote, kila vitoto vidogo vinaongea Kiingereza. Yes, how are you? Of course. Mkapa huyo mwanangu, fungua mavio. Wewe mpaka leo mtoto mpeleke shule, unafurahi tu anavyocheza nage namna, anacheza nage namna hii. Utafanya kitu gani? Leo hii Nisha tunasema kwamba kipawa chake na talent yake na akili aliyopewa wazazi wake waliinua, waliiona na kisha wakairusha. Ndio anasema bring your vision on top of the table so people they can read it and run it. Weka maono watu yasome wayarushe. Baba yake aliona kuna nini hapo, akamrusha, akampeleka katika sehemu. Wa kwako umemrusha wapi? Ametoka mzee Mkapa, sema amina. Na wengi waliomsikiliza Mkapa walipata elimu ya hali ya juu sana. Hapo akaja mzee Kikwete, sema amina. Kila mtu ana nywele zake, sema amina. Kila mtu ana nywele zake. Ukiambia kitu ongeza na nini? Na zako. Bado ngoma ikawa nzito, sema amina. Wewe unabaki sema tu, unafahamu tunamgoja Yesu mbinguni, mbinguni, mbinguni. Utaulizwa hapa duniani umefanya nini? Lazima uache legacy. Lazima ufanye kitu ambacho kitafanya. Leo mtoto wetu huyu, kijana wetu huyu, legacy unaiona. Hata maneno aliyozungumza in advance kama alikuwa anatabiri kifo chake, sema amina, ya kwamba siku ya leo mtakuja hivi. Hujajifunza kitu hapo, mpe Mungu makofi wewe, sema amina. Watu wamejenga hivi. Hata ukipata wageni ukitaka kutembelea usije utakutana Empire Hotel, Empire Hotel, tukutane kwako. Watu wanaona raha kumleta mgeni nyumbani, alafu nampa juice, sio nampa Coca-Cola. Coca-Cola ni kinywaji cha bei ya chini na cha maskini, ni juice imekamuliwa, amewako niti. Watu wote wenye akili unajua mtu akikupa juice ujue amefanya nini, amekamua. Unavuta eti ya baridi, eti ya moto, haiendi vile. Watu walifanikiwa. Akatoka mzee Kikwete, sema amina. Akaja mhasibu, sema amina. Yeye alikuwa anahakikisha kwamba unajenga kwa hela halali, sema amina. Na akasimama, na wengi waliofanya kazi kwa uaminifu walifanikiwa. Wengi walifanikiwa. Unaona mabarabara yamejengwa, kila kitu kimekwenda, yani watu wote wanafurahi kwa sababu alisimama kwenye kanuni za uhasibu, na mhasibu Ana kitu kimoja, anaangalia mpaka senti ya mwisho. Sasa wewe janja janja wezi ndio maneno, oh, vipi huna mshahara wewe? Huna. Bado hujajenga. Jina la Bwana libarikiwe. Amekuja mama, sema amina. Amefungua milango. Bado umekunja namna hii. Unaangalia watalii tu wanakuja, naona wazungu wengi wabebe. Wabebe, ingia kwenye uwekezaji. Kinachotesa watu ni uvivu na kuto kumcha Mungu, alafu the spirit of God haipo, alafu sisi wazazi sisi tunashindwa kuwarusha watoto wetu. I give you congratulations for Nisha. Congratulations. Mama, hongera sana kwa ajili ya Nisha. Hongera sana. Leo tunafika hapa tunaona Nisha bado ataendelea kuishi. Ninaomba tuwe waangalifu kwenye hilo. Nisha alikuwa very bright. Alikuwa ana akili na akaweza kukusanya watu na kuonyesha alikuwa ni genius. Aliweza kukusanya born again people and secular people and control them. Hiyo ni grace from God. Yaani unaishi na watu aina zote. Nguvu ya mtu unaangalia anaishi na watu aina gani, alafu anachezaje. Ndio hapo unajua huyu jamaa ana akili. Ana akili. Wewe unataka ujifungie maombi tu 24/7. Na Mungu amesema nendeni mkaijenge nchi. Utaijengea wapi? Unaambiwa jenga nyumba, hu ha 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 ha. Sisi duniani ni wapitaji. Atajenga huyu? Atajenga huyu? As long you are on this earth, tufanye kazi. Sasa nimezungumzia hapo juu ya Nisha. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuaccommodate na kuishi na watu wa aina nini zote, kiasi ya kwamba hata watu wengine wali misunderstand, lakini hawakujua grace iliyokuwa juu yake. Mfano hapa Mungu anasema nitabariki mashamba yenu na nini. Haya, kama walokole wote hawalimi mashamba, si tutakufa na njaa? Tunawaambia watu wote. Ndio maana Mungu anaponyesha mvua inaenda kwenye mashamba nini yote. Kwa hiyo kufanya kazi ni kitu muhimu, na kila mtu ale chakula chake nini mwenyewe. Tujifunze kwa Nisha. Alikuwa na uwezo wa kuishi na watu wa kawaida, alikuwa na uwezo wa kuishi na watu wote, na alikuwa hana ananongwa na mtu. Hiyo nampa big up. Kwenye safari ya mbinguni alikuwa anaielewa vizuri. Nakumbuka mwana falsafa mmoja mkubwa sana ambaye ninamheshimu na kila sehemu nikienda huwa nasema huyo ni role model wangu, si mwingine Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kipindi hicho miaka ya 70 mwanzoni, mwaka wa 68, sisi ndio kwa watu tunatembea na Newsweek. Alikuja kutuhudumia siku moja. Alafu akasema kwamba wanangu, ni vizuri mkamcha Mungu kwa bidii, alafu hata mkifika huko mkimkuta hayupo hamtapoteza, kuliko mlete ujeuri hapa bahati mbaya mumkute. Hilo neno mpaka leo linafanya kazi. Nikawaza huyu mzee nabii ni nani huyu? Alafu anazungumza kwa anacheka. Sasa mimi nikawaza, nikifika bahati mbaya nimkose itakuwaje? Ndio nikakumbuka ndoto moja, jamaa moja aliota kwamba kanisa limenyakuliwa. Kanisa limefanya nini? Limenyakuliwa. Alafu yeye ameachwa. Tup. Unaona? Sasa ghafla akawa anachukuliwa anaenda jehanamu. Sasa wakati anapelekwa kwenye mlango wa jehanamu akamkuta mchungaji wake. Anambia mchungaji, na wewe huko huko, anambia nyamaza, askofu yuko mbele kule. Nyamaza. Yule jamaa alivyoamka kwenye yale maombi, sema amina. Alimpa Yesu Kristo mazima, sema amina. Mazima. Ndio akashika lile neno, kila mtu abebe msalaba nini? Msalaba. Hii siri ni kubwa. Ni kubwa. Watu wanaogopaga sana vifo.
Lakini vifo sio vya kuviogopa. Kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Mungu anapompenda mtu wake anajua huyo acha nimpumzishe, kwa maana kazi aliyoifanya, destiny yake ameifikisha hapa. Ijapokuwa wataumia, lakini sasa inabidi hawa waliobaki wakazane wafike hapa. Nilikuwa Mtwara mwaka wa 90, nilihudhuria mazishi moja ya kipagani. Kuna wa Makonde wa leo, alafu kuna wale wa Mawia wale. Na kule ukifika kusini, msiba ukitoka, ni wote wote lazima mkusanyike kusympathy. Sasa alifika yule mzee, hana dini hana nini, amekuja kuzika. Ndio nikajua watu wana hofu ya kifo. Akawa anakazana, achomani achomani, umekuja mwenyewe umeondoka mwenyewe. Ukifika huko Bwana Mungu akikuuliza tumebaki wangapi, sema tumekwisha, ajue kumaliza huko. Baadaye mimi nikamuuliza kwa nini? Akasema hapana, Mungu anaweza akarudi tena. Hao ni wapagani, lakini sisi tunalo tumaini. Tunalo tumaini, tunamwamini Mungu. Hata kama mtu anatuombea dua, dua haiwezi kufanya kazi. Nisha yuko mikononi mwa Bwana. Hii tuikubali, sema amina. Alafu nabii mkuu mama, nilipopata hii habari ilinirudisha nyuma, nisikia ninalia machozi. Sema amina. Nalia nini? Machozi. Unaangalia jinsi ambavyo umewekeza kwa mtoto na nini. Alafu kwa hulka zetu sisi wa Afrika tunajua kusema kwamba nikizeeka atanisaidia. Si ndio? Nikizeeka atafanya nini? Atanisaidia. Sasa Mungu alinichallenge na mimi. Hiyo ilinijia nikizeeka. Lakini Biblia inasema baba mwema weka urithi kwa wajukuu. Mimi naamini unazo hela za wajukuu. Hela ya Nisha ulikuwa uhitaji, sema amina. Hela ya wajukuu. Sasa kama unayo hela ya wajukuu, basi nikusema tu jina la Bwana libarikiwe, uzao wangu umesimama mbele yake. Kwa sababu mzazi mwema huweka urithi kwa watoto wa nini? Watoto wake. Hawa wazazi wote unaona wanapiga kelele, unakuta oh, we mtoto mimi nitakulaani hivi hivi na hivi, ni wale waliojichanganya mwenyewe alafu alifulia. Usimchukue mwanao kama ndio kikundi cha vikoba. Yeye hawezi kukaa kama vikoba. Mzazi yoyote anatakiwa kuacha inheritance kwa wajukuu. Hem, sema wajukuu. Amen. Hata kama baba yao atasumbua, linakwenda kwa bibi. Sema amina. Linakula na linasomeshwa. Sasa hapa wengi hapa, kama Mungu akija kuuliza hapa, wote hapa tuko kaburini, hatujafukiwa tu, ila tunaliona jua kwa sababu hatujaacha inheritance. Ninaomba urudi ufanye kazi kwa bidii ili uache inheritance. Mzazi mwema huweka urithi kwa watoto wake. Sasa kama nabii mkuu atasema Bwana, tumaini langu limeondoka, mama atasema nitashindwa kuelewa, nitamkumbusha Biblia, una hela za wajukuu wewe. Hapa umepoteza rafiki, umepoteza mtu ambaye ungeweza kukaa naye, kushia naye vitu, kushia hivi na hivi, lakini sio kwenye upande wa kiuchumi, kwa maana God has blessed you. Amen. Na ataendelea kukubariki, lakini nataka uone jinsi ambavyo Mungu alivyowainua watu. Yaani mwanao alivyoacha legacy mpaka wajukuu. Yaani wajukuu wanatakiwa wale kwa babu yao. Na ukiona mtu yote anafukuza wajukuu, issue sio mtoto wa nje, hana hela, hana hela, hana hela. Mwenye hela afukuze wajukuu. Ninaomba tu nikutie moyo mtumishi wa Mungu hilo. Hakuna mauti, hakuna nini vitakavyoisha. Leo hii tuna celebrate maisha ya nani? Ya Nisha. Maisha ya Nisha tuna celebrate. Na ukitaka kujua, sema amina, huyo mtu ni wa maana. Sema, ukitembea njiani, kama unatembea njiani, ukiona pikipiki inapiga honi, gari inapiga honi, ujue limekuona. Yaani upo. Ukiona mitandao inapiga kelele, imemuona. Imemuona. Yaani ameexist.
Unapita hujulikani mahala popote upo. Hujulikani, hapana. Nilikuwa siku moja wapi Maryland, kuna kijana mmoja alienda akavunja duka Marekani, akavunja duka akakamatwa hivi na hivi. Baadaye akamshika, kwa nini unafanya hivi? Akasema nataka nitokee kwenye magazeti. Maana familia yao haijawahi kutokea. Sema amina. Nataka nitokee kwenye nini? Kwenye magazeti. Familia yetu haijawahi kutokea. Nataka niwe wa kwanza. Yaani hata jaji alimwangalia namna hii. Akajua kichwa kimeharibika, akampiga faini ndogo tu. Kwa maana alikuwa anataka kuinua familia yote pale. Ninamwomba Mungu familia yako ikainuke. Ninaomba Mungu msiba huu ukakukumbushe. Sema amina. Tunayo safari. Leo tuna celebrate maisha ya Nisha. Tuna celebrate katika miaka yake 34 amefanya kitu kinachoonekana. Ndio ile nilikuwa nataka kulia, nikakumbuka Mungu alipotoa uzao wangu wa kwanza. Alafu watu waliniuliza mimi, we Maboya, inawezekanaje? Ukuona wewe? Mbona unaambia wengine basi miujiza yako wewe feki hivi na hivi? Ilinitibua sana. Alafu kama ilitaka kuingia akilini, baadaye nikaikataa. Ilitaka kama kuingia namna hii. Kwa sababu na mimi nilikuwa nauliza Mungu uko wapi? Uko wapi? Alafu nikawa namuonyesha kazi watu, uko wapi? Alafu Mungu akabana kimya. Akabana kimya. Ninamsogelea mama. Mama naona naye anafanya nini? Ameumia, analia, analia, analia. Sasa nikifika kwake najikaza, usijali, usijali, Mungu yupo na nini. Lakini mimi nikienda peke yangu chemba nalia. Sasa sijui kama hiyo syndrome imekupata mwenzangu, sema hii syndrome mbaya sana. Kwa sababu in front of the people you become very strong. But when you go to the bathroom you find yourself crying. But I just want to tell you one thing. Hallelujah. All things God work together for good. Sometimes you need to go through certain things in order to become the way God wants you to be. God wants you to be. Hiyo ilinisumbua. Nikiwa karibu na mama pale, naambia usiwe ukajali. Twende kwa Yesu mimi. Maana mama anatweta tu namna anatweta. Tumbo linamzunguka, linamzunguka. Najikaza. Lakini ningekaa peke yangu naweza, Mungu ulikuwa wapi? Alafu kuna siku sasa anakuja mtu mwingine ana shida nzito, anasema nikamhudumie. Namhudumia, anafanikiwa. Alafu mwingine nikawa nasusa, siendi. Mungu anasema utaenda, sema amen, utaenda. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa niwe faraja kwa watu wengine, niwe baraka kwa watu wengine. Ilinisumbua sana, na ilisumbua my wife, kichwa kilifanya nini? Kilisumbua kiasi ya kwamba kutokana na homa ile tatizo aliyoipata sikuweza kumgusa kwa miaka 3. Lakini nasema kwamba to God all things are possible. Lakini nikikaa peke yangu nasema why? Alafu nikiangalia wale watoto waliokuwa wamezaliwa kwenye mwaka aliozaliwa mtoto wangu, hapo ni mahala pengine sasa unaangalia wale waliozaliwa wenye umri wa Nisha wanapotembea kukusalimia, alafu shetani naye analeta wazo fulani. Hivyo vitu vinatokea. Sasa hiyo ilikuwa trailer. Mungu alibariki watoto twins, alafu akawabeba live, waliniumiza. Lakini sikujua kama Mungu ananiandaa niwe baraka kwa watu wengine. Sikujua kama Mungu ananiandaa niweze kusimama katika siku ya leo. Nataka nikueleze mtumishi wa Mungu, hivyo vitu vipo. Hiyo inaitwa huzuni syndrome, ambayo hiyo syndrome unaweza ukakaa kwenye audience hivi unaona everything is okay kwa sababu you want to prove yourself you are a man. But when you are alone, amen, the heart is bleeding. But I just want to tell you, be strong. Be strong. Mama, be strong. As I told you before, sometimes we need to go through certain things in order. Kama haya, Kila mmoja ataongea zake, na hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu wengi ni wavivu na hawana kazi, wanashinda na simu always. Mtu yoyote ambaye ni hard working hautamkuta kwenye mitandao, anaingia na kutoka, na akishika simu yake kama hii ni kuingiza fedha na miradi na vitu vinavyoeleweka. Ningependa kuwasihi, ingieni kwenye miradi kupitia simu zenu. Mwisho, kama nilivyozungumza hapo awali, naomba tukubali ya kwamba Nisha amefariki dunia, na ninachomshukuru Mungu ni kwamba leo hii analala kwa heshima. Maana Mungu uheshimu maiti ya mja wake. Mja wake Mungu mheshimu. Wewe angalia matatizo ambayo yametokea Ukraine huko, kuna watu maiti zao hazijulikani zilivyo. Angalia matatizo yanayotokea huko Gaza, jinsi ilivyokwenda. Tena sisi tulizani waliokufa ni Wayahudi tu, kumbe na watoto wetu nao wafanya nini? Wamekufa. Nilisikitika sana yule Mtanzania mtoto alifariki kwa sababu nilikuwa nimemuona pale Sokoine University. Tena alikuwa amekazana, anasema nataka kwenda ku upgrade mambo yangu ya agriculture. Lakini hakujua kama Hamas watamshughulikia. Kifo hakuna mtu anayejua. Is that like a timing bomb? Na ndivyo sisi tulivyo. Muda wote tunakwenda. Lakini Mungu anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Inategemea umelala vipi. Sasa kwa heshima ya Nisha, naomba wote tusimame dakika moja. Naomba tusimame. Kuna kawimbo haka nataka nikaimbe beti moja ambapo kamesimama hapa, ni salama moyoni mwangu. Sema amina. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Mungu anasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndipo kunakotoka chemchem za uzima. Nilipomwona mama yangu jinsi anavyolia, bibi yake Nisha, sema amina. Nafikiri alikuwa anawaza vitu vingi. Ni kwa nini leo nazika mjukuu wakati mimi bado nipo? Na ninajua alikuwa ni kipenzi chake sana. Naomba mama yangu, amani ya Kristo iwe juu yako. Bwana akapate kwenda kukutia nguvu, na Mungu hatarudia tena kukuumiza mara ya pili, kwa maana Mungu anakwenda kusimama. Tuiruhusu amani ya Kristo ipo. Ninajua ya kwamba kwa mama yake Nisha ni mtumishi wa Mungu huyu, lakini unapofika kwenye uzao alilia Daudi. Mungu akutie nguvu mama, kwa maana ninajua umerudi nyuma na ukaangalia toka siku ile ulivyompakata mtoto wako mara ya kwanza, na ukaangalia jinsi ulivyomlea na makuzi na mapenzi yalivyo, na hasa mtoto wa kiume anavyokuwa kipenzi cha mama. Najua your heart was broken, lakini Mungu akatie nguvu, kwa maana tunakuhitaji uishi maisha marefu. Nguvu utakayokuwa nayo wewe mama, hiyo nguvu utakwenda kumuinua nabii mkuu, na nabii mkuu atakwenda kuwa baraka kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ni kitu ambacho nataka kuzungumzia kwa undani, kwa sababu naelewa maumivu ambayo yamekuweko pale.
Kuhusu misiba, mimi naweza kasema nimepita kwenye misiba mingi sana. Mwaka mmoja kwenye boma langu walikufa watu watano. My young elder brother, my young brother na wake zao na kila kitu. Alafu baba pamoja na mama in the same year. Watu walizungumza mambo mengi, lakini niliwaambia kitu kimoja: mahala popote penye familia kubwa, makaburi yatakuwa mengi, hata kama yatachelewa. Hata kama yatachelewa. Ninaomba siku ya leo tukapate kuweza kumkumbuka, kujikumbuka sisi wenyewe ya kwamba kilichotokea kwa mtoto wetu, ndugu yetu, kaka yetu Nisha, sema amina, kinaweza kutokea kwa mtu yote. Mama, ninajisikia hapo hapo uliposimama, niliombee tumbo lako. Haleluya. Mungu akakutie nguvu, kwa maana utakapopata nguvu wewe ndivyo utakavyoweza kumlinda huyu mtumishi wa Mungu, nabii mkuu. Unaweza kumlinda. Wanaume wengi sana huwa wanakuaga ngangari kwa sababu huwa hawalii, na ndio sababu wanapatwa na high blood pressure, wanapatwa na cardiac arrest na vitu. When you bleed out, it is when you get relief. Na Mungu amesema a woman shall compass a man. Yani mama, wewe ndio unamlinda huyu mtu. Amen. A woman shall compass what? A man. Na mimi naomba Mungu akapate kwenda kukubariki mama, na uzao wako uliosalia Mungu akaulinde, ukaweze kuishi nawe miaka mingi, na ukaone harusi za watoto wa wajukuu zako, na wajukuu zako akapate kwenda kukufurahia. Nimesikia hiyo pushi kubwa sana. Ukiwa umeinamisha kichwa chako chini, nataka niombe kwa ajili ya mama yangu. Baba Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, mfalme wa amani, ninalihimidi jina lako na kulitukuza kwa ajili ya mama ambaye amepoteza mtoto Nisha. Siku ambayo ulimsaidia Leba, ulikuwa pamoja naye, na shukrani zake alizozileta mbele zako unazijua, na huu mshangao uliompa ameuona. Ninaomba ukamfariji, ukalishikilie tumbo, ukalishikilie vema, akakuangalie wewe kama tumaini. Mama huyu amekuwa faraja kwa watu wengi. Ninaomba Mungu kafanyike faraja kwake. Uaminifu na upendeleo wake uwe pamoja naye, na ukamwezeshe kuweza kutambua kwa undani ya kwamba mtoto wake yuko mkononi mwako, amemaliza kazi na alikuja kwa destiny hii, na hivi sasa ameimaliza destiny yake katika njia hii. Ninaomba ukambariki mama yangu, ukamwinue, ukaubariki na uzao wa tumbo lake Mungu uliosalia. Favor na blessing zako ziwe pamoja nao. Ninakushukuru kwa moyo mkuu ambao uliompa mtumishi wako nabii mkuu, jinsi ambavyo umemtunza kwenye dhoruba hii. Ninasema asante, maana umemtunza kwa ajili yetu sisi. Ninaomba Mungu kampe moyo mkuu kama jinsi ambavyo ulivyomsaidia Daudi wakati alivyokuwa anaomboleza juu ya mtoto wake Absalom, basi Mungu ukamkumbatie mtumishi wako kama jinsi ambavyo ulivyomtia moyo Adam wakati anamzika mwanaye Abel, basi Mungu ukamtie moyo mtumishi wako. Na kama jinsi ulivyombariki Ayubu alipozika watoto wake 7, basi Mungu ukamwenue na ukampe nguvu mara mbili Mungu, na ukamfanye kuwa mwalimu mkuu mkuu zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Baba, ninakushukuru, ninaiweka familia yote mbele zako, ukaibariki, ukawatie nguvu, ukamtie nguvu bibi, ukamtie nguvu shangazi, wajomba na wote, familia zote za pande mbili, upande wa wajomba na upande wa shangazi, ukawabariki. Ninaomba msiba huu ukageuke leo kuwa celebration ya kwamba tulikuwa na mtoto wetu tukakaa naye kwa miaka 34 ukamtwaa, na kazi iliyobaki ni sisi kuimaliza kazi salama. Natangaza amani na mafanikio, na ukazidi kuibariki na kuinua huduma Ngurumo ya Upako. Maono haya uliyompa mtumishi wako na revelation hii uliyompa mtumishi wako, hasionekane mwafidhina yote atakapata advantage ya kupambana na revelation hii. Mungu ukabariki kanisa lako na ukabariki staff yote, katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Naomba faraja yako juu ya kanisa lako. Amen. Yupo mfariji, yupo mfariji,
Ndiye msaidizi.